Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na orodha ya wachezaji ambao watakwenda kutemwa katika dirisha dogo la usajili kutokana na ripoti ambayo imeweza kutolewa na kocha mkuu Abdelhack Benchikha, ambapo tunashuhudia kocha huyu ameweza kujiunga na miamba ya soka ya Simba Sports Club akitokea kwa Algeria katika klabu ya soka ya USM Alger, ambapo Simba wameweza kumpa kila kitu kocha huyu aweze kukifanya ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Yani kocha huyu ameachiwa klabu aiendeshe na hakuna kiongozi hata mmoja ambaye ataingilia majukumu yake kupanga kikosi sambamba na ile nyota ya wachezaji ambao watataka waondoke katika dirisha dogo la usajili, ambapo ikumbukwe Simba wanaamini wakimwachia kocha huyu afanye maamuzi basi ataweza kuimplement falsafa zake katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na kuchagua wale nyota ambao ni hodari ambao wataweza kuipambania klabu ya soka ya Simba. Sasa ujio wa kocha Abdelhack Benchikha ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kuna mastaa tayari wameweza kukalia kutikavu katika kikosi cha Simba Sports Club. Hii ni kutokana na performance yao kutokuwa nzuri pindi wanapopewa nafasi ya kucheza. Kwa hiyo wachezaji wao kwa sasa wapo katika danger zone, kwa sababu kwamba ifahamike watakwenda kuachwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi katika dirisha dogo la usajili, ambapo tunashuhudia dirisha hili dogo la usajili linatarajiwa kufunguliwa mwezi Disemba tarehe 15 na kufungwa mwezi Januari mwaka 2024 tarehe 16. Kwa hiyo tayari kuna baadhi ya nyota wa klabu ya soka ya Simba wameweza kukalia kutikavu, kwa maana kwamba katika dirisha dogo la usajili watakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Baadhi yao watavunjiwa mikataba, wengine mikataba yao itakuwa imemalizika na Simba hawako tayari kuwaongezea mikataba, huku baadhi ya nyota wengine mikataba yao wakienda kutolewa kwa mikopo. Kwa hiyo tunashuhudia ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kumenuka na kimeumana kweli kweli. Hili yote ni kwa sababu Simba wanataka kutengeneza timu nzuri, timu ambayo itashindana zaidi katika nyanja zile za kimataifa, yani katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kuleta ushindani katika ligi kuu ya NBC. Kabla kwenda kukujuza orodha ya nyota wa klabu ya soka ya Simba ambao katika dirisha dogo la usajili watakwenda kukatwa vichwa, kama wewe ni mshabiki wa Simba unayependa klabu ya soka ya Simba, hebu bonyeza like katika video yetu, alafu tuende eneo la comment hapo, katuambie katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kutokana na ujio wa kocha mpya Abdelhack Benchikha, je, ndiyo solution ya Simba kufanya vizuri ama tatizo liko wapi? Alafu tumalizie hapo katika comment, tuambie wewe ni wachezaji wapi watatu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi unaowakubali. Tuambie hapo eneo la comment, kama ni Ayubu Lakred, kama ni Israel Mwenda, kama ni Chama, kama ni Ntibazonkiza, tuambie wachezaji wako watatu pendwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na hii ndiyo orodha ya nyota 13 wa kikosi cha Simba Sports Club ambao wamekalia kutikavu na baadhi yao tayari wameshapewa mikono ya kwaheri. Kinachosubiriwa tu ni dirisha ya usajili kuweza kufunguliwa. Tukienda kuanzia kwa orodha ya wachezaji wazao ambao Simba wanakwenda kutemana nao katika dirisha dogo la usajili ni kama ifuatavyo. Mchezaji wa kwanza ni golikipa Hussein Abeli, ambapo golikipa huyu alijiunga na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi akitokea KMC Kinondoni Manispaa. Hussein Abeli hajaweza kupata nafasi ya kucheza mchezo wowote ule wa kimashindano akiwa na jezi ya klabu ya soka ya Simba. Taarifa za ndani ni kwamba golikipa huyu ataondoka katika dirisha dogo la usajili kwa Simba kuweza kuachana naye mara baada ya Aishi Manula kupona. Mchezaji wa pili ni David Kameta Duchu, ambapo mchezaji huyu aliweza kusajiliwa kwa ajili ya kucheza ubavu wa kushoto, yani fullback namba 3, kusaidiana na Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini mchezaji huyu tunaona yeye ni fullback ya kulia. Kwa hiyo Simba wamepanga katika dirisha dogo la usajili kuachana na mchezaji huyu, alafu wataingia sokoni kumsajili fullback haswa namba 3 ambaye atakwenda kusaidiana zaidi na Mohamed Hussein Tshabalala. Mchezaji mwingine ni kiungo Abdallah Hamis, ambapo kiungo huyu alisajiliwa katika dirisha kubwa la usajili, lakini kiwango ambacho amekionyesha ndani ya kikosi cha Wekundu Msimbazi kimeshindwa kuwakosha mabosi sambamba na benchi la ufundi la klabu ya soka Simba. Abdallah Hamis katika dirisha dogo la usajili atakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Mchezaji mwingine ni Nasoro Kapama. Nasoro Kapama ni miongoni mwa wachezaji ambao wanahusishwa kuondoka katika dirisha dogo la usajili kutokana na ufinyu wa kupata nafasi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Hapo awali kabla ya dirisha kubwa la usajili, Nasoro Kapama aliomba kuvunjiwa mkataba, lakini Simba walimgomea kumvunjia mkataba, lakini ndio hivyo sasa hivi anakwenda kuondoka sambamba na winga machachari Jimson Mwanuke, ambapo Jimson Mwanuke naye pia anakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club katika dirisha hili dogo la usajili. Mchezaji mwingine mzawa ni Shabani Idi Chilunda. Mshambuliaji huyu alisajiliwa akitokea Azam Football Club, lakini tunaona ufinyu wa kukupata nafasi ya kucheza katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi unamuondoa mchezaji huyu ndani ya kikosi cha Simba na atakwenda kutafuta changamoto katika vilabu vingine ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo Shabani Idi Chilunda naye pia ataondoka katika dirisha dogo la usajili. Lakini taarifa ambayo tunaweza kuipata ni kwamba team captain John Raphael Bocco ameweza kukalia kutikavu, naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wanapokea mshahara mkubwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Simba watampunguza katika hili dirisha dogo la usajili kwa sababu za Simba kumuondoa ni kwamba mchezaji huyu inaonekana ameishiwa makali. Kwa hiyo Simba ni muda wa kuingia sokoni kumtafuta mchezaji mwingine ambaye atakwenda kuifanya Simba kuwa bora. Na bila kumsahau mshambuliaji mwingine ni Mohamed Musa, mchezaji wa klabu ya soka Simba kutokea visiwani Zanzibar, naye pia Simba Sports Club watakwenda kumwacha katika dirisha dogo la usajili. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wazao ambao Simba wanakwenda kuachana nao. Tukirudi katika orodha ya wachezaji wa kigeni ambao Simba wanakwenda kuwatema, wa kwanza ni golikipa Ayubu Lakred, ambapo golikipa huyu alisajiliwa kwa gharama kubwa na mshahara wake ni mkubwa, lakini kiwango ambacho anakionyesha hakijawaridhisha mabosi wa klabu ya soka Simba. Ayubu Lakred katika dirisha dogo la usajili tayari Simba wameshampa go ahead, kwa maana kwamba hahitajiki tena ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na kupona kwa Aishi Manula kunatia chumvi kabisa kuondoka kwa golikipa huyu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Mchezaji mwingine ni Aubin Kramo. Aubin Kramo majeraha ya hapa na pale yamekuwa yakimwandama. Simba Sports Club ni klabu ambayo inahitaji wachezaji ambao wako fiti muda wote kuweza kuipambania jezi hiyo ya Simba Sports Club. Kwa hiyo majeraha ndiyo yanayomuondosha Aubin Kramo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na jina lake litakwenda kukatwa ili Simba iweze kumsajili mchezaji mwingine wa kigeni ambaye atakwenda kuisaidia Simba katika nyakati ambazo Simba itamuhitaji. Kwa hiyo Aubin Kramo naye pia atakwenda kuondoka katika dirisha hili dogo la usajili. Mchezaji mwingine ni Luis Jose Miquissone, ambapo Miquissone alisajiliwa na watu wengi walitarajia mambo makubwa kutoka kwake, lakini imekuwa tofauti kwa winga huyu ambaye aliondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi na kujiunga na Al Ahly na kuweza kuacha ufalme wake, lakini kwa sasa Miquissone ameonekana kuto kurejesha yale makali ambayo watu wengi walizoea kumuona nayo ama walifahamu kumuona nayo. Kwa hiyo Miquissone naye pia ni swala la muda kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwa sababu dirisha dogo Simba watakwenda kumkata kwa sababu ya kutokuridhishwa na mwenendo wa kiwango chake. Lakini Willy Essomba Onana, mchezaji ambaye alisajiliwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa gharama kubwa, na usajili wake ndio ambao uliweza kushika vyombo vya habari. Tunashuhudia mchezaji huyu, lakini mara baada ya kusajiliwa hajaweza kuonyesha kile ambacho watu wengi walikuwa wakikitarajia kutoka kwake. Willy Essomba Onana ni mchezaji ambaye Simba imeweza kumwambia kwamba ajirekebishe. Kama asiporekebishika basi katika dirisha dogo la usajili Simba watakwenda kuachana naye na kuingia sokoni kumtafuta mchezaji mwingine ambaye atakwenda kuvivaa viatu vyake. Kwa hiyo Willy Essomba Onana naye pia amekalia kutikavu ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Wachezaji wengine ni Saido Ntibazonkiza sambamba na Clatous Chota Chama. Wachezaji hawa wanakwenda kumaliza mikataba na kikosi cha wekundu wa Msimbazi, lakini Simba tunashuhudia haridhishi na viwango ambavyo vinaonyeshwa na wachezaji wao. Tukianzia Saido Ntibazonkiza ni miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza kwa work rate kubwa sana uwanjani, lakini mchezaji huyu tunaona umri ndio ambao utamuondoa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na Simba wanataka kuingia sokoni kutafuta damu changa. Na Mwamba Lusaka Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao kila kukicha amekuwa akiandamwa na skendo kibao zikiwamo za kuuza mechi, na tunashuhudia kocha ameweza kusema kwamba hamwangalii mchezaji usoni wala star, na tunashuhudia kwa upande mwingine huenda Chama katika dirisha dogo la usajili akaondoka kutokana na mkataba wake kuelekea ukingoni, na mabosi wa Simba bado hawajaweza kumuita mezani kwa ajili ya kuzungumza naye kumboreshea mkataba. Kwa hiyo huenda mchezaji huyu Chama akaondoka naye Katika dirisha dogo la usajili. Hiyo ndiyo orodha ya nyota wa Simba ambao watakwenda kuondoka katika dirisha dogo la usajili. Baadhi yao wataondoka, wengine kama mambo yakienda vizuri, wakibadilika katika hizi siku chache ambazo zimesalia, wanaweza kusalia ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Hebu anaenda eneo la comment kuhusiana na wachezaji hao 14 wa klabu ya soka ya Simba kukalia kutikavu. Kama mwanamichezo, mwanafamilia wa Simba, taarifa hizi umezipokea vipi? Shuka eneo la comment kwa comment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Kama bado hujasubscribe, subscribe channel yetu, kisha share video hii katika magrupu ya WhatsApp ya wanasimba na wanamichezo wote Tanzania. Asante, bye bye.